Katika maono nikafunuliwa kuhusu hizi soda ambazo watu wanazitumia, au niseme vinywaji ambavyo wanavitumia watu. Soda za aina zote, Pepsi, Mirinda, Fanta, Sprite, 7 Up, zote kwa ujumla. Nikawa nimeona katika maono godauni kubwa, yani jumba kubwa kama godauni, ambapo zile soda zimehifadhiwa mle. Ni makreti mengi sana, makreti mengi hayahesabiki. Sasa kitu ambacho kimekuja kunishangaza katika maono hayo, nikaona yale makreti ya soda yamepangwa mstari chini katika hilo jumba au godauni, nikawa limepangwa mistari, alafu nikawaona watu. Sasa sijajua wale watu kama ni wanawake au ni wanaume, ila walikuwa wamevaa mavazi meusi, yani wamejifunika kichwani, nyuso hazionekani wala mikono, wakawa wamepiga magoti, wamepanga mistari miwili kulia, upande wa kulia na kushoto, yani wamezingira yale makreti. Kitu ambacho kimekuja kunishangaza zaidi, walikuwa wamepiga magoti afu wameinama kama vile wanaomba maombi fulani. Lakini sauti ambazo nimezisikia, sijasikia maneno kwamba wanatamka neno gani, ila nikaa nasikia tu sauti. Sasa nilivyosikia yale masauti, sisikii neno lolote. Nikauliza Mungu, ni nini hiki sasa kinachoendelea hapa? Sauti ikaniambia, hapo wanatambikia hizo soda, wanazitambikia. Nilivyosikia ile sauti, moyo wangu umesononeka sana. Nikaangalia jinsi dunia nzima hivyo vitu watu wanavitumia, wanaona ni vitu vizuri tu, ni vinywaji vizuri ambavyo vinaburudisha. Imani yangu ni ndogo sana, yaani nimekosa raha, moyo wangu umekosa raha, umekosa amani.